Unajua kuna kitu kimoja watu waelewe, kuna uzito sana katika kati ya ndugu na ndugu katika mambo ya kusapotiana.
Okay. Yes.
Yaani hichi ni kitu ambacho watu hawataki kukubali kwenye jamii, lakini mimi kwa experience ya maisha yangu na umri nilionao, kumsaidia ndugu ni kitu, yani kuna vita kabisa. Yani kuna wakati unataka kumsaidia lakini yani kuna vita, yani sijui kuna kitu gani katika maisha. Ili uweze kuishi kwa amani, acha kuwaona watu wana haki ya kufanya vitu kwako.
Okay.
Kama mtu anaamua kufanya kitu kwako, yeye unajua hakuna mtu anayefanya kitu bila kuwa na target.
Okay.
Yaani wewe ukimuoa mwanamke kuna target.
Yes.
Na yeye akikukubali wewe kumuoa yeye, na yeye pia ana target. Yaani tunawindana duniani. Umeona vizuri. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, usijitengenezee mazingira kwamba mimi nipo duniani kuna yule, kuna yule. Ndio maana wengi wameferi katika maisha.
Yeah.
Sababu iliyowafanya waferi, ziko tenda zilizotokea mbele ya macho yao wakashindwa kuzifanyaje? Kuzifanya, kwa sababu mjomba ameahidi atamsomesha.
Yes.
Ziko fursa za safari ambazo hizo safari wangezisafiri Mungu angewatoa kimaisha. Wakashindwa kusafiri kwa sababu ba mdogo aliwaahidi atawapeleka chuo. Wako watu wameshindwa kufanikiwa, zilikuja fursa mikononi mwao za wao kutoboa kimaisha au kuanzia maisha, lakini wakashindwa kufanya kwa sababu ziko ahadi ambazo zilitolewa kwenye familia. Kwa kifupi, hata baba wala mama hutaki kufanyaje? Kujiwekea kwamba baba yupo mama yupo. Hapana, unatakiwa kusema mimi nipo. Kwa sababu wako baba tumewaona leo wana mali, watoto wao hawana maisha. Wako wa mama na wajomba wapo wana ndugu zetu sisi hawapo kwa ajili ya kutusaidia sisi, wapo kwa ajili ya kusaidia watu wengine.
Okay.
Ni maneno magumu haya, lakini lazima jamii ielewe. Mimi siamini ndugu anaweza kunisaidia. Mimi naamini mtu asiyenijua ndo anaweza kunisaidia. Ili uyaamini haya, rafiki yangu nilisoma naye mimi shule ya msingi au sekondari, na rafiki yangu anaitwa Matthew, nilisoma naye sekondari. Kama alikuwa wa mwisho darasani, alafu mimi nikamuona, nimesoma naye darasa la kwanza mpaka darasa la saba, anashika namba ya mwisho, akaferi. Sijui limetokea nini, eti namuona eti yuko sekondari. Haya magumashi haya. Haya magumashi mpaka form 4 kapata 0. Leo namuona mtandaoni Instagram anasema anajenga magorofa, anajenga nyumba. Nitampa nyumba yangu?
Hapana.
Siwezi kumpa nyumba yangu. Kwa nini?
Unamjua?
Kwa sababu namjua. Lakini mtu asiyemjua akiona namna anavyojitangaza, mtu anaingia na anakwenda anajengewa nyumba na vizuri tu, inaisha safi tu, kwa sababu kuferi masomo sio kuferi maisha.
Inaisha safi. Okay.
Wako walioferi shule lakini wamefaulu maisha, na hao ni wengi zaidi. Waliokuwa wanatucheka darasani ndo tunawatuma leo. Unaelewa vizuri? Waliokuwa wa kwanza darasani leo hatujui wako wapi. Unaelewa vizuri? Kwa sababu maisha ni kanuni na kanuni nazo Mungu. Dunia inaongozwa na vitu viwili, sheria na kanuni, ambazo Mungu ndo anazisimamia. Kwa sababu hakuna mfumo wa kujiaminisha kwamba nikifanya hiki mimi nitatoboa kwa uhakika.
Okay.
Kwa hiyo mimi IPM na washauri vijana, mababa, mabinti wa kiume katika maisha, usijiwekee kwamba ni haki yako kusaidiwa. Ukiweka tu hiyo mentality unakufa maskini. Kwa sababu mwisho wa siku watakudisappoint waliokuahidi. Wangapi walikuahidi watakuoa, hawajakuoa. Wangapi walikuahidi watakusomesha, hawajakusomesha. Wangapi walikuahidi watakupeleka nje ya nchi, hawajakupeleka nje ya nchi. Wangapi walikuahidi watakupa mtaji wa biashara. Tena hii ya mtaji wa biashara hii ndio wameahidiwa watu wengi kweli. Nitakupa mtaji wa biashara, usijali baby. Kakutumia, kakuacha chini. Hakuna mtaji wowote aliokupa na simu hapokei. Wangapi kwenye familia wana uwezo, wengine wako serikalini, walikuahidi watakupa connection ya serikali, ukasoma tena wakawa wanakusisitiza soma kwa bidii, ukimaliza tu unaingia kazini moja kwa moja.
Leta cheti tu.
Lete cheti tu. Umemaliza masomo, hapokei simu. Umemaliza, anaiangalia message, hajibu na anasoma. Kwa sababu wanaotusaidia sisi wanatoka mbali, sio watu wetu wa karibu. Kwa hiyo kama mtu anakusaidia, ameamua kusaidia, na wewe mwambie Mungu hii ni neema. Mtu kaamua kunisaidia. Lakini yale mambo ya kujiwekea uzuzu na uzezeta na usukule kwamba ni lazima anisaidie, hawa ndo tunawaita ni watu wa lawama duniani. Yaani wewe utamlaumu kila mtu. Wengine tu umetoka naye mkoa mmoja tu tayari anakukalia kooni. Hebu badilika bwana, kichwa kikubwa wewe. Tumetoka mkoa mmoja tu unaniang'ania, nimekuwa ndugu yako mimi. Ndugu zangu wenyewe tu wako mbali huko. Wewe tumetoka mkoa mmoja tu anakung'ang'ania wewe mwanangu, yaani brother wako kunifanyia mimi hivi. Mimi mwenyewe nina majukumu yangu, ni vile tu sisemi. Wakati mwingine watu wanatuona tunashuka kwenye magari, wanafikiri labda sisi hatuna matatizo. Hata hakuna mtu hana matatizo, hata tajiri ana matatizo. Sasa hizo hela zipo kwenye mfumo. Yaani mtu anarudisha deni, anarudisha nini? Anarudisha nini? Rejesho la benki.
Unaenda kwa tajiri unakuta na milioni 100 pale, anataka kumpa dereva apeleke. Alafu wewe unamuomba 50,000 anakuambia sina. Kumbe hata ile 50,000 ulionayo mfukoni ya kutaka ulioenda nayo ili akuongezea anaitamani arudishe rejesho benki. Maisha si siri kaka. Kwa hiyo nataka niwaeleze watu, usijiaminishe kwamba una haki ya kusaidiwa hapa duniani. Wewe umeletwa duniani, itoshe kumwambia Mungu asante kwa kunileta mimi. Nikusaidie kwa sababu mimi sijaletwa kwa ajili yako. Mungu si atakusaidia. Sisi tunasaidiwa wote na Mungu. Kwa hiyo ninachokitafuta mimi sio kwa ajili yako wewe. Ndio maana sijawahi kuona mimi hata siku moja jirani aje kuniambia bwana naomba leo nikuwekee luku ya umeme, kwa sababu kila mmoja atakufa na mzigo wake. Naelewa vizuri? Mimi nipo kwa ajili ya generation yangu na wewe upo kwa ajili ya generation yako. Kwa hiyo wewe huna haki, huna access ya kukomandi mimi nikusaidie. Ndugu tu mwenyewe hana access ya kukomandi nimsaidie. Na ndo ndugu. Kwani sisi hatuna ndugu kaka wako serikalini? Wangapi? Maana tunao ndugu wengi tu. Kutupigia tu simu hapigi. Tuna haki ya kuwalaumu.
Okay.
Hatuna haki ya kuwalaumu. Yaani mimi hapa baba mama hao ndo wanakuwa wanilaumu kwa sababu walinizaa. Ila mimi pia IPM watoto wangu sitawalaumu. Kwa nini wanisaidie? Yaani sasa mimi kwa jinsi sasa hiyo ni kipara sasa kinasema, so mimi mentality yangu sasa.
Mentality.
Mimi sitaki eti namsomesha udogo aje anisaidie. Wazazi wengi wamekufa na pressure kwa sababu hiyo. Waliwekeza kwa watoto wakiamini kwamba hao watoto watakuja kuwasaidia. Mtoto akikua au mtoto anakuwa baba kwa mke wake na anakuwa baba kwa mtoto wake, anakuwa mume kwa mke wake, anakuwa baba kwa mtoto wake. Kwa hiyo yeye pia anakuwa na majukumu mengine. Kwa hiyo wewe unapotaka akusaidie inakuwa ni hiari yake afanye au asifanye. Kwani kuna watoto wangapi leo hawasaidii wazazi wao? Hiyo sio sababu. Kwani mama yake mbona hakufanya ukahaba? Mbona akamzaa yeye? Maana yake mama yake naye alijiuza? Sio. Kwa sababu wako ambao hatuwasaidii ila wanarudisha fadhila, na wako ambao tunawasaidia hawarudishi fadhila, na 70% ya tunaowasaidia hawakumbuki. Kwa hao wapo tu kwenye familia, wapo kwenye jamii, wapo kila kona. Watu wengi tunaowasaidia kaka hawawezi kurudisha fadhila. Kwa hiyo wewe msaidie mtu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sema huyu jamaa anamsaidia, Mungu ndo atanilipa. Ukitaka akulipe muandikishiane. Ndio maisha, ndo kanuni. Kwa sababu tumeumia. Tuliowabeba ndo waliotuangusha. Kwa lugha nyepesi, ukiwa na hela zitumie mwenyewe. Na ukiwachukua washikaji kula nao hujalazimishwa wachukue. Usiwachukue washikaji kula nao ili baadaye uje kulalamika kwamba wao niliwachukua. Kula hela zako mwenyewe. Nenda hotelini, hoteli unayoipenda, kula bata mwenyewe hela zako mwenyewe, ili usije ukamlaumu mtu. Ukifa masikini, ukifilisika ni wewe mwenyewe, ili usiwe na lawama, kwa sababu kumbe wanatuchukua tukale afu baadaye waje watulaumu. Unawekeza kwa mtu, ujiwekezee mwenyewe. Vipi wewe? Sasa ndo nilivyo, ndo tabia yangu asili hiyo nilivyo. Unajua kuna kitu kimoja watu waelewe, kuna uzito sana katika kati ya ndugu na ndugu katika mambo ya kusapotiana. Yaani hichi ni kitu ambacho watu hawataki kukubali kwenye jamii, lakini mimi kwa experience ya maisha yangu na umri nilionao, KUMSAIDIA ndugu ni kitu, yani kuna vita kabisa. Yaani kuna wakati unataka kumsaidia lakini yani kuna vita, yani sijui kuna kitu gani. Na ili ulielewe hili, wewe angalia ndugu wengi wasaidiani. Yani kuna uzito fulani hivi, lakini wengine pia wanaogopa mambo ya kishirikina. Tunao wabeba si ndio wanaotuangusha kaka. Tunaowashika ndio wanaotupoteza njia. Tunawapa dawa ya mswaki wanatung'oa meno. Unaona vizuri? Kwa hiyo hatuamini sana watu wetu wa karibu. Wako watu walikwenda nyumbani mwezi wa 12 kusalimia familia na gari, kumshukuru Mungu kwamba wazazi wangu nimepiga hatua. Hawakufika mjini walipokuwa wanarudi, au walipofika mjini ndo akafilisika. Kuna jamaa mmoja namjua, huyu jamaa akiendaga mkoani, akiwa anaenda mkoani gari huwa anaacha Segera.
Okay.
Yaani ikifika Segera pale, kuna sheli upande wa kushoto pale.
Ndio.
Anaipaki pale gari yake pale, anavaa nguo za kijijini, yani anavaa nguo chafu chafu, alafu anachukua basi ndo anaingia sasa Tanga mjini. Sasa nikaka namuuliza, wewe unafanya hivi kwa sababu gani? Wewe mganga nini? Au umetumwa? Ambia kaka, ndaogopa kufa. Unaona bwana, kwa sababu ndugu zangu zaidi ya 7 walikuwa wakirudi na mafanikio kijijini, wakirudi mjini wamefilisika.
Kwa hiyo jamaa anaacha gari Segera ndo anaenda kijijini. Wakifika kule ukimwangalia sema huyu bado huyu, mwacheni. Mwacheni huyu ameshapigika huyu. Vipi kijana wetu? Ah bwana bado mambo bwana. Kwa hiyo hivyo hivyo tu. Kwa hiyo wachai wa kijiji wanapata amani kwamba huyu dogo bado hana. Akiondoka anafika Segera, anabadilisha nguo zake pamba, anaingia kwenye gari anarudi zake mjini. Kaka, duniani hapa ni vita. Kwa hiyo watu wetu wa karibu hawataki sisi tupande. Kwa wako watu wanaogopa kusaidia kwa sababu hiyo kwamba bwana nikimpa hela yangu huyu kuna sehemu ataipeleka.